Kutambulishwa kwa mchezaji wa kimataifa kutoka Ivory Coast Celestine Ecua kwamba ni miongoni mwa nyota wapya katika kikosi cha wananchi Yanga kwa ajili ya msimu ujao 2025-26 ni ishara tosha juu ya namna ambavyo management ya Yanga chini ya rais wao Engineer Hersi Said imedhamiria haswa kwa wananchi kufanya vizuri katika michuano mbalimbali watakaoshiriki kwenye msimu ujao 2025-2026. Hii ni kwa sababu gani? Huyu Celestine Ecua ni miongoni mwa wachezaji walioonyesha kiwango cha juu mno hivi karibuni katika ligi kuu ya Ivory Coast, ligi namba 10 kwa ubora barani Afrika kwa mujibu wa CAF, na mwisho wa msimu ambapo alichezea timu mbili katika msimu 2024-2025. Ya kwanza ilikuwa ni klabu yake mama ya Zoman FC, lakini wakati wa usajili wa dirisha dogo Januari akahamia kwa wababe ASEC Mimosas na kumalizia msimu kufikia Juni 30 akarejea katika klabu yake mama ya Zoman FC, lakini sasa ametambulishwa kwa wananchi Yanga. Kwenye ligi kuu ya Ivory Coast mwisho wa msimu yeye ndo akawa MVP, mchezaji bora wa ligi kuu ya Ivory Coast kutokana na kiwango bora alichokionyesha, lakini vile vile kwa namna alivyokuwa akiwaletea madhara wapinzani wa timu alizokuwa akicheza dhidi yao kwenye kufunga, kwenye kutoa pasi saidi za mabao. Huyu ni kiungo wa ushambuliaji, huyu ni second striker, mshambuliaji msaidizi nyuma ya mshambuliaji kinara pindi panapotumika mfumo wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wanne na washambuliaji wawili. Yeye ni miongoni mwa washambuliaji wawili, hucheza nyuma ya mshambuliaji kinara. Lakini vile vile kwa mfumo kama unaotumia Yanga wa baada ya golikipa kuwa na walinzi wanne, viungo wawili wakabaji, viungo watatu ushambuliaji na mshambuliaji kinara mmoja, yeye huwa katika hawa watatu. Anaweza kucheza katikati nyuma ya mshambuliaji kinara kutokea kati, anaweza kutokea upande wa kulia, anaweza kutokea upande wa kushoto. Ndio, lakini guu lake lenye nguvu zaidi ni la kushoto. Akiwa katika klabu ya ASEC Mimosas aliyomalizia msimu wa ligi kuu ya Ivory Coast hivi karibuni wa 2024-2025, alikuwa akitumika zaidi kutokea upande wa kulia, ingawa guu lake lenye nguvu zaidi ni la kushoto, ambapo alikuwa akipata fursa ya kuingia ndani, kuliona lango la wapinzani na kujaribu kufunga moja kwa moja, ama kutoa pasi zile tunasema pasi mshazari, diagonal passes kwa wenzake ili wafunge. Celestine Ecua alizaliwa Januari mosi mwaka 2002. Kwa hiyo ndio kwanza ana miaka 23. Huyu miongoni mwa sifa zake ni kasi, uwezo wa kupiga chenga, lakini pia na mashuti. Katika ligi kuu ya Ivory Coast msimu uliomalizika 2024-2025, yeye akiwa katika klabu yake ya kwanza ya Zoman FC alifanikiwa kufunga mabao 7, lakini vile vile alitoa assist pasi za mabao 4, jumla akawa amechangia mabao 11. Lakini baada ya kuhamia kwa ASEC Mimosas Januari wakati wa usajili wa dirisha dogo, nako akafunga mabao 6, 6 goals, lakini pia akatoa pasi saidizi za mabao 6. Kwa ujumla akachangia mabao 12. Ukichanganya mabao 11 aliyofanikisha katika klabu ya Zoman FC na kisha mabao 12 katika ASEC Mimosas, kwa ujumla akawa kwa msimu huu amechangia mabao 23. Lakini akiwa katika klabu ya ASEC Mimosas iliyokuwa ikishiriki michuano ya kombe la shirikisho barani Afrika CAF, baada tu ya kutua ASEC Mimosas kwa kocha Julien Chevalier, huyu Celestine Ecua mara moja hakusubiri sana ili apate nafasi ya kwanza kikosi cha kwanza. Mara moja akawa miongoni mwa wachezaji kikosi cha kwanza, na mara nyingi akitumika kama nilivyotoka kueleza kwenye mfumo wa baada ya golikipa ni 4-2-3-1, yeye anatokea kushoto, ingawa kwenye kucheza alikuwa anaweza kwenda kulia, amini anaweza kwenda kushoto, anakuwa kati. Kwenye makaratasi alikuwa anaonekana akitokea kulia, lakini akawa akipata nafasi kwenye michuano yote, kwa maana ligi kuu ya Ivory Coast, lakini vile vile kwenye kombe la shirikisho, na kote alionekana kufanya vizuri sana bila kujali kwamba ndio kwanza alikuwa ameripoti, ndio kwanza hajazoeana kivile na wachezaji wenzake ndani ya ASEC Mimosas, lakini hakusubiri, mara moja akawa kana kwamba alianza nao pengine kwenye pre-seasons mwanzoni wa msimu. Katika michuano ya kombe la shirikisho akacheza mechi 5, dakika 308. Kwenye dakika hizi yeye ikiwa miongoni mwa washambuliaji, kiungo ushambuliaji, nyuma ya mshambuliaji kinara, wakati mwingine washambuliaji wawili pale mbele akiwa yeye na Gotia, lakini akafanikiwa kupiga mashuti shots, mashuti 6, matatu yalilenga shabaha, Akafunga mabao mawili. Yes, mabao haya aliyafunga katika mechi dhidi ya Orapa United ya Botswana. Lakini vile vile kwenye michuano hii alidhihirisha sifa yake nyingine. Celestine Ecua, pindi timu inapopoteza mpira, yeye sio ball watcher, sio mkaaji tu kutazama tu mpira wenzake waipiganie, la hasha. Ni mpambanaji mzuri kuhakikisha mpira unarejea katika miliki ya timu anayoichezea. Ndani ya ASEC Mimosas kwenye kombe la shirikisho, mechi hizi hizi tano kwa dakika hizi hizi 308 akawa amefanya ball recovery, kurejesha mpira katika himaya ya ASEC Mimosas kutoka kwa wapinzani mara 20. Huyu Celestine Ecua miongoni mwa yale ambayo aliyadhihirisha katika michuano ya kombe la shirikisho. Kumalizika kwa msimu 2024-25 kuliambatana na ofa nyingi kwenda katika klabu ya Zoman FC, ASEC Mimosas wakiulizwa ulizwa na kisha baadaye wakajulishwa wale waliokuwa wakiuliza uliza kwamba huyu yupo katika klabu ya Zoman FC ambako ndiko alitoka na kwenda kucheza kwa mkopo katika klabu ya ASEC Mimosas. Klabu nyingi barani Afrika, nyingine kutoka hapa nchini, nyingine nje ya Afrika, walikuwa wakimwania mchezaji huyu MVP wa msimu huu, mchezaji bora katika ligi kuu ya Ivory Coast. Mwisho wa siku kwenye vita hiyo, Yanga katika kudhihirisha kwamba amepania katika msimu ujao 2025-26 wakampata, na baada ya tetesi ambazo pia tuliwahi kuzigusia kupitia jukwaa hili la Mbwaduke Stats Sport Next Level, Yanga wamemtambulisha rasmi leo hii Rambo Celestine Ecua kwa ajili ya msimu ujao. Kwa mbwembwe kabisa alionekana kana kwamba ameshika silaha, ikiwa ni ishara ya namna atakavyofanya wakati wa ujenzi wa mashambulizi ya Yanga chini ya kocha Romain Folz katika msimu ujao 2025-26 kwenye ligi kuu Tanzania bara, ambako atakuwa wakiliwania taji la 5 mfululizo bila shirikisho la benki ya CRDB ambalo watakuwa wakiliwania kwa mara ya 5 mfululizo, maana mara 4 washatwaa ligi kuu Tanzania bara watakalokuwa wakiliwania kwa mara ya 5 mfululizo. Ligi ya mabingwa barani Afrika ambalo kwa msimu uliomalizika walishia hatua ya makundi, watataka wafike mbali zaidi, robo, nusu na hata fainali kibidi. Lakini Yanga watataka kufanya vizuri kwenye michuano mingine yote watakayoshiriki msimu ujao, na ili kufanikisha hilo wanahitaji uwezo, kipaji cha kupachika mabao, namna ya kuwavuruga mabeki kutokana na chenga na kasi. Kwa maana kwenye kombe la shirikisho kwa mfano, Celestine Ecua alidribble mipira, kukokota mpira. Hii nilisahau kukwambia ndugu mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, alidribble mipira mara 10 akafanikiwa mara 5. Kwa hiyo 50% pale anapoamua kukokota mpira, kupiga chenga, anafanikiwa. Akionyesha kiwango chake hiki alichokionyesha ASEC Mimosas, Zoman FC na pia kule katika mechi mbalimbali kule nchini Ivory Coast kwao, ni dhahiri kwamba Yanga watanufaika naye katika michuano mbalimbali atakayoshiriki, hasa kutokana na kipaji chake cha mashambulizi kama Rambo katika kuwaletea madhara wapinzani wa timu anazochezea. Lakini mazuri yote haya ya Celestine Ecua hayaachi kuendana na changamoto. Changamoto mojawapo ni ukweli kwamba yeye ni MVP mwingine kutoka Ivory Coast anayetua nchini. Alishakuja Stephane Aziz Ki akitokea kuwa mchezaji bora katika ligi kuu ya Ivory Coast. Peodoh Pacome Zouzoua akitoka kuwa MVP katika ligi kuu ya Ivory Coast. Jean Ahoua MVP wa Ivory Coast akatua Simba, lakini na yeye MVP wa Ivory Coast anakuja tena nchini. Hao wengine watatu wote niliowataja, Stephane Aziz Ki, Peodoh Pacome Zouzoua, Jean Ahoua, wameshathibitisha ni kwa nini kule Ivory Coast wao walitokea kuwa ma MVP, na yeye ana kazi ya ziada kudhihirisha kwamba yeye alistahili kuwa MVP kule Ivory Coast na MVP wake anaweza kuonyesha katika ligi kuu Tanzania bara. Maana yake ni nini? Atakumbana na pressure kutoka day one, kutoka siku ya kwanza, kwamba watu hasa mashabiki wa Yanga watataka kuona vitu adimu ambavyo wenzake wameshavionyesha katika namna tofauti kina Peodoh Pacome Zouzoua, na yeye atapaswa kudhihirisha hilo, na matazamio yatakuwa makubwa sana kwake kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupachika mabao, kasi na sifa ambazo mashabiki wameshazipata kabla hata kutambulishwa kwake. Hii nayo ni changamoto ambayo anapaswa kujiandaa nayo kuhakikisha haimtoi kwenye mstari katika kutekeleza mipango kazi ya kocha Romain Folz. Lakini mbali na hayo, ujio wa Celestine Ecua, utambulisho rasmi, ni ishara nyingine ya kutisha kwa wapinzani wa Yanga kwa msimu ujao. Fikiria kwa mfano, kuna Celestine Ecua ambaye mwalimu Romain Folz ataamua mpange kutokea wapi, lakini kutokea katikati ya mstari wa uwanja. Lakini ni Yanga hiyo hiyo ndio yenye Peodoh Pacome Zouzoua, ni Yanga hiyo hiyo ndio yenye Lassine Kouma, ni Yanga hiyo hiyo pia yenye Andy Bobwa, Boyeli, ni Yanga hiyo yenye Prince Mpumelelo Dube, na mpaka sasa ni Yanga hiyo hiyo pia yenye Clement Mzize Walid, ina Maxi Mpia Nzengeli, ina Duke Abuya, ina Mudathir Yahya Abbas. Itakuwa vipi katika msimu wa 2025-26? Hilo ni swala la kusubiri. Ewe mtazamaji wa Mbwaduke Stats Sport Next Level, endelea kuunga mkono channel hii kwa kuhakikisha kwamba una subscribe, una share, una like na kucomment. Mwasilishaji wako ni mimi Ramadhani Mbwaduke almaarufu kama Mzee wa Data. Shukran jazilan. Bye bye.